Tetemeko la ardhi Morocco karibu na Marrakesh, waliokufa wapindukia 620. Wizara ya mambo ya ndani ya Morocco imetangaza kuwa takriban watu 632 wameuawa na 329 wamejeruhiwa kwenye tetemeko la ardhi lililoikumba nchi hiyo usiku wa kuamkia leo Jumamosi. Wizara ya mambo ya ndani ya Morocco inaendelea kutoa takwimu za mara kwa mara kuhusu tetemeko hilo kubwa la ardhi, huku likiendelea kusema kuwa idadi ya wahanga wa janga hilo la kimaumbile itaongezeka kutokana na idadi kubwa ya watu kubakia chini ya vifusi. Mtetemeko huo wa ardhi umeripotiwa kutokea katika mji wa kitalii wa Marrakesh ulioko umbali wa kilomita 320 kusini mwa mji mkuu wa Rabat. Zilizala hiyo yenye ukubwa wa 6.8 kwa kipimo cha Richter umeikumba Morocco jana usiku na kitovu chake kilikuwa ni cha kina cha kilomita 18.5 chini ya ardhi karibu na mji wa kitalii wa Marrakesh. Tetemeko hilo la ardhi limesikika kwenye maeneo na miji mingi ya Morocco ikiwemo Rabat na Casablanca ambalo ndilo jiji kubwa zaidi katika nchi hiyo ya Afrika ya Kaskazini. Nordin Bazin, mwandishi wa habari ambaye pia ni mkazi wa eneo la Marrakesh, amesema kwamba tetemeko hilo lilikuwa la ghafla na janga kubwa kwa wakazi wa jiji hilo. Anasema, tumepitisha usiku wa kutisha uliojaa majinamizi na ndoto mbaya. Hatujazoea majanga ya aina hii, amesema na kuongeza kuwa idadi kubwa zaidi ya vifo itaripotiwa katika eneo la Al Haouz. Pia amesema huko Marrakesh uharibifu mkubwa zaidi ulikuwa katika mji wa zamani na kuna uwezekano wa majengo zaidi ya kuporomoka na baadhi yake yanaweza kuporomoka hata bila tetemeko la ardhi, kwa sababu tangu zamani ni majengo dhaifu na idadi ya vifo huenda ikaongezeka zaidi. Na nikwambie juhudi zinaendelea za uokoaji. Tutaendelea kukujuza kile kinachoendelea hatua kwa hatua. Mimi ni Richard Shio, RS Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.